Wakala wa barabara za mjini na vijijini Tanzania, yani TARURA, wilaya ya Igunga ina mtandao wa barabara zenye jumla ya kilomita 1214 na mita 402, ambazo kati ya hizo kilomita 10 na mita 25 ni barabara za kiwango cha lami, kilomita 165 na mita 76 ni barabara za kiwango cha changarawe na kilomita 1039 ni za kiwango cha udongo. Aidha, idadi ya madaraja ni 17, madrifti matano na karavati 250. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, katika bajeti ya mwaka 2020/2021 wakala wa barabara za vijijini na mjini wilaya ya Igunga ilitekeleza mradi wa barabara sita zenye urefu wa kilomita 2.72 kwa kiwango cha lami na changarawe kwa gharama ya shilingi milioni 434. Barabara ya Igunga Mbutu ni moja ya barabara iliyotengenezwa kwa kiwango cha lami kwa urefu wa kilomita 0.95 kwa gharama ya shilingi 308 milioni kutoka mfuko wa barabara. Mradi huu ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2020 na kuanza rasmi kutekelezwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021 na ulikamilika kwa wakati kwa kutekelezwa na mkandarasi Mwesi Galang'ombe wa Tabora. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa barabara ya lami ni wa aina ya lami ya tabaka mbili, yani double surface dressing, na unajumuisha shughuli zifuatazo: kazi za awali, kuweka tabaka la changarawe yani G15, kuweka tabaka la changarawe lingine G55 na kuweka tabaka la pili la lami, kujenga karavati yenye kipele cha milimita 6 mistari miwili yenye urefu wa kilomita ya mita 10 kila moja. Mradi huu haukuwa na matengenezo ya mifereji kutokana na changamoto ya bajeti. TARURA wilaya ya Igunga itatekeleza kazi hizo kwa bajeti zijazo. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu utasaidia kurahisisha usafiri wa watu na magari mjini Igunga na kupunguza matengenezo ya barabara ya mara kwa mara. Vile vile utaongeza usafi na muonekano mzuri wa sura ya mji wa Igunga. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba utuwekee jiwe la msingi wa mradi wa barabara ya lami, hatimaye kuweka ishara ya kuonyesha kuwa huduma ya barabara imewafikia wananchi wa mjini Igunga.
Ndugu zangu, tuko hapa kwenye barabara ambayo Mwenge wa Uhuru umekuja hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Tunajua tumetumia muda mwingi, lakini tulikuwa tunaikagua barabara kuangalia ubora wake. Tumeanzia hapa mwanzo mpaka kule mwisho tukikagua vitu mbalimbali, lakini Mwenge wa Uhuru umekutana na kasoro zifuatazo. Kwanza, katika barabara hii kuna karavati ziko mbili na barabara ilianza kutumika mwezi wa 5, lakini karavati zile zimejaa udongo, zimeziba, lakini pia hazionyeshi kwamba maji yanaingia wapi na yanatokea wapi. Lakini pia ubora wa barabara. Barabara hii haina ubora kwa sababu kwa kutumia mikono tu tumeweza kuyatoa haya madongo kule chini kama hivi mnavyoona. Hii ndio barabara iko katika ubora huu. Sasa Mwenge wa Uhuru kwa kifupi tu haujaridhishwa na ubora wa hii barabara, kwa sababu hata kama mtu sio mtaalamu, lakini ukiangalia hii barabara haina ubora. Sasa sijui ni utaratibu gani ulitumika katika usimamiaji na utekelezaji wa barabara hii, na Mwenge wa Uhuru umekuja hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Labda niseme tu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa yale yote ambayo tumeyaona na tumeyashuhudia wote, sio wewe tu, na tulikuwa na waheshimiwa madiwani mpaka kule mwisho wa barabara, na wenyewe wameyaona haya maajabu ambayo na sisi pia tumeyaona, na hatuwezi kuendelea kuyafumbia macho haya kwa sababu pesa nyingi inatoka kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma muhimu. Kama pesa ilikuwa haitoshi, ingetengenezwa barabara kwa umbali mfupi ambayo barabara ina ubora, hata mtu akija kuiangalia ukimwambia kwamba fedha ile iliyotolewa imeweza kutengeneza kwa umbali huu, lakini barabara ikawa na ubora, unaweza ukaeleweka. Lakini kutengeneza barabara kwa umbali huo ambao barabara haina ubora, hilo halikubaliki. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na kasoro hizi, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi katika barabara hii, na ili kazi ianze ya uchunguzi, tunamwomba mtu wa TAKUKURU. Mtu wa TAKUKURU upo? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakukabidhi hili faili ili mtu wa TAKUKURU aanze uchunguzi Wa kuona kwamba ubora wa hii barabara na material iliyotumika hapa ilikuwaje mpaka barabara imekuwa hivi. Lakini pia na yale makaravati ni madogo sana na yamejaa udongo na barabara ndio kwanza mpya, kwa hiyo haina ubora hii barabara. Kwa hiyo msaidie hilo, lakini Mwenge wa Uhuru upate mwanzo wa kazi kesho asubuhi. Kwa hiyo kazi ianze sasa hivi kabla kesho hatujaondoka kuhama mkoa wa Tabora kwenda mkoa mwingine, tupate mwanzo wa kazi wa uchunguzi wa hii barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.